Kuaminisha ukweli ukawa uongo na uongo ukawa ukweli. Umenielewa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wanatakiwa watu wajue kabisa hivi vina thamani. Kama sasa hivi hata mtu akisema mimi cameraman, hauwezi ukashangaa, unaona kweli, kwa sababu tayari tasnia imeanza kuwa na heshima kwamba da, unaona Lukamba anasafiri anamaliza nchi na nchi. Kwa nini? Kwa ajili ya kamera. Wewe uliosoma shule ukaenda ukamaliza vyeti na vyeti vyeti na vyeti, utamaliza sana, umetoka Nairobi unarudi Dar. So umeelewa? Kwa hiyo sanaa kuna muda mwingine lazima watu wa respect, wajue kabisa hii ni kazi kama kazi nyingine, na ni kazi ambayo inaweza kufanya ukawa tajiri tu, bilionea. Kuna wapiga picha maarufu sana. Kuna kamgugo Philip Broom ni mpiga picha, kamgugo David Superstram ni mpiga picha, ni mabilionea. Washakuja Tanzania wapi wanazunguka, ni watu wenye mabilionea yani, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri waangalie hili swala, wajue jinsi gani wanaliweka. Itasaidia sana kuinua.
Tunamuona naye Lukamba sasa hivi kwenye zile style za nywele, sasa hivi naye ameingia katika wale wasanii ambao wanaekaga zile bridge la Kikongo lile. Tunamuona Afro Safi imekuwa kama ni style sasa hivi. Tunamuona Kenny naye alifanya zamani, Harmonize naye alikuwa anafanya. Kuna kipindi naye Rayvanny naye alifanya, aliweka vidread vyake aliviweka. Hii ni kwa nini yani mnakuwa mnapenda sana style za kuweka vibridge fulani hivi?
Mimi nafikiri kama una uhakika, una kumbukumbu nzuri, kuna watu walipaka, lakini kuna mtu aliitwa Lukamba akapaka. Kwa sasa hivi nafikiri ndo president, ndo rais ambaye ni rais wa kala Tanzania, East Africa kote. Kama upata bahati ya kuzunguka zunguka, nafikiri ndo rais wao wa kala yani. Sasa hivi kila mtu uliza kila mtu, wewe alio kuinspire nani? Kimoyo moyo, hata kama hataki kusema atasema ni Lukamba tu.
Kwa zile zao zile mvua ikinyesha tu zinachuja.
Zamani walikuwa wanapaka lakini walikuwa wanajishtukia. Umenielewa? Sasa sisi si shombe shombe. Si shombe shombe fulani hivi tukipaka yani inakaa. Kwa hiyo ni afu ujishtukii. Kwa hiyo yani muda wote unaonekana rais wao yule. Kwa watoto hata wakipaka paka wewe acha wapake tu.
Huwa unapata changamoto zipi sana kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye Instagram?
Hawezi kusumbua watoto sababu si unajua.
Tuweke wazi mzee.
Yaani iko hivi kwenye unapokuwa kwenye peak fulani, sehemu fulani yani kila msichana anatamani uwe na wewe. Wasichana wengi, tuonge ukweli tu, ni wanawake wanapenda mwanamume fulani ambaye ni mashuhuri fulani. Yani unaweza kuwa usiwe na hela lakini ukawa una kijina, au usiwe na jina basi ukawa na hela, yani au ni mtu fulani ambaye unafanya kitu ambacho ni kizuri. Unaweza kuwa unapiga picha nzuri tu afu demu mwenyewe akakupenda. Unaelewa? Kwa ni hivyo vitu vipo, lakini sasa kwa sisi wengine tuishajilimit, unaelewa, tuishajifunga kwa vitu vingine unaviona tu kama challenge, unachana navyo tu, unamlani shetani, si unajua.
Lukamba wewe umejifunga vipi mama? Mtu weke wazi.
Na sisi watu kulani shetani tunaangalia tu astaghfirullah, tunaangalia kushoto tu. Sisi watu wa dini bwana.
Sasa wewe mimi siwezi kuamini mzee baba.
Sisi watu wa dini, sisi watu wa dini. Sasa unaona tumekaa zetu ni angalia mara moja tu, kuangalia mara moja ikataliwi. Kwa sababu ni vitu vya kawaida, unaelewa? Mara moja tukiangalia ya pili ndo dhambi. Kwa mara moja tuna astaghfirullah, unageuka zako pembeni unaendelea maisha yako wewe.
Lakini inasemekana kwa wasanii na wafanyakazi ambao wanatokea Wasafi na kwa wazee watoto sana. Wale wengine wakisema sio bosi wao bwana muambukiza. Wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje?
Hamna mtu anaweza kukuambukiza malaya wewe bana wewe. Umepeana. Kila mtu ni ana tabia yake alipotoka. Umenielewa? Yaani yeye alivyo, yeye ndo yeye, umbadilishi. Sisi tulivyo ndo tulivyo hivyo tulivyo. Kila mtu unajua tofauti ni kwamba yeye anajulikana. Kwa akiwa na mahusiano na huyu na huyu inakuwa unaweza kuona ni wengi. Lakini sehemu wewe ambaye hata hujulikani lakini unajikuta unapanga hapo unasema mpanga foleni. Ni vitu vya kawaida. Kila mtu ana karakta yake. Ndio maana hata mimi naweza kana niliompenda mimi, inawezekana hata Simba asimpende. Ni alompenda Simba inawezekana mimi hata simpende wala nini. Umeona? Ndio iko hivyo.
Lakini watu wanataka kuamini sababu juzi kati tumeona Rayvanny naye kama upande wa pili, upande wake ule wa mapenzi yake naona kama imeyumba kidogo. Watu wakisema mule mule blaza anazidi kuwa nani, anazidi kuwapoteza watoto wake. Hiyo kwa upande wako nani, ukisikia comment kama hizo watu wakisema vitu kama hivyo wewe unachukuliaje?
Mtu hawezi kumzuia kuongea. Hawezi kumzuia kuongea, kwa anachokiongea anaongea. Yeye ni kwa mtazamo wake yeye tayari ameshaona vile. So umeelewa? Kwa no comment mimi.
Tutegemee kumuona Lukamba akiwa na kampuni labda huko mbeleni au akifanya vitu vikubwa zaidi kupitia mambo ya video nini, photographs nini.
Kampuni very soon Soon kabisa hapa naanzisha darasa. Yani utakuwa unaweza kukutana na wale watu ambao unajua ni top 5 au top 10, wale watu ambao unahisi kabisa kwenye tasnia ya Tanzania ukitaka kuwataja lazima utawataja tu kupitia kazi zao. Watakuwa na kuwepo, wanatoa lecture pale nini na nini. Kuna mdogo wangu Chris pale Sera 7 anafanya vizuri sana kwenye masuala ya upigaji picha. Kwa hiyo kuna watu fulani ambao nakuwekea wale ambao unajua kabisa hawa nakuwekea pale ni makonki yani nafikiri soon naenda mimi kesho nasafiri naenda Guinea, nikitoka Guinea nikirudi naweka posta pale. Itakuwa ni 300,000 hadi 200,000, na tutaangalia kwa wale ambao kidogo ambao hawajiwezi, ambao na wenyewe wanatamani wasome, watamani kuonana bwana, ningetamani hata Lukamba niongee naye anifundishe kitu fulani na fulani na fulani. Sisi tunafundisha professional course, course ambazo tunaweza kukufundisha vitu ambavyo vipi gani, jinsi gani unaweza kufanya kazi na msanii mkubwa, unaweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, kukutoa ile hofu hata ukikutana siku na msanii yeyote umuone tu kama mimi nafanya kazi na mtu wa kawaida, ili ufanye kazi yako kwenye wakati mzuri, sio, umeelewa? Kwa hiyo soon as possible tunafungua darasa, tunafungua madarasa, itakuwa ni Jumamosi au Jumapili, umenielewa eh? Tunafundisha yani tunafanya vile vitu, tunapunguza vitu uongo uongo wa sehemu ambao unaenda unafundishwa, yani una kitu kimoja unafundishwa miezi 6, umeelewa eh? Yani unampotezea mtu time. Mueleweshe mtu, mpe basic. Utakuja pale utakuwa una mapackage ya color, unapewa transition, unapewa ma effect, unapewa program ambayo unataka kwenda kujifunza ukajifunzie vitu kama hivyo eh. Yeah.
Na kuna story ambazo zinaendelea kwa Lukamba sasa hivi anakuwa mtu fulani ambaye anatema sana yai. Hii inatokana na zile strip za nje zinakuwa zinakusaidia ungenge unakuwa unaporomoka tu, ama ni aje umeingia shule kupiga kozi kidogo kwa Lasi Simba pale.
Mimi nimesoma. Mimi Lasi Simba nimeanza kusoma kwa Lasi Simba. Ngoja nikwambie sasa. Kwa Lasi Simba, aja wa Lasi Simba. Mimi niko pale kwa Lasi Simba. Sinzalego pale. Waulize wanaojua chimbuko la Simba tuseme mjua juzi. Mimi nimeanza kwa Lasi Simba 2000 na 2000, hata Simba mwenyewe nafikia alikuwa hajaanza kutoka hivyo. Umeelewa?
Watu wanakuambia pale WCB hamna anayemzidi Lukamba kwa kutema yai.
Mimi napiga yai bro. Mimi napiga hapo, kusafiri inasaidia sana. Kusafiri inasaidia sana kwa sababu unakutana na watu tofauti. Kwa hiyo ile unajifunza na unajifunza. Unajua English unaweza kuwa unajua wewe, English ni kama nyama ya tembo. Kwa hiyo unapoenda sehemu zingine ndio kuna misamiati. Ni sasa na sisi tunaweza kuwa tunaongea Kiswahili, bwana noma bablake. Kuna vitu fulani mtu anakosa, mtu ambaye ameenda kukaa shuleni akasoma Kiswahili cha shule anaona oh, hii kitu gani hiki? Umeelewa? Kwa slang zile ambazo sisi tukienda kujifunza ni unajua kabisa okay ni hii, kumbe inatamkwa hii.
Kwa hiyo zile maneno yote ya mitaani ya Kiingereza wewe kwako.
Ni sawa mtu anasema want, wewe unasema wana. Kwa ni vitu vile, yani unaona ni vile vile. Amemaanisha kile kile, lakini jinsi ya utamkaji, lafuzi nini, slang fulani, swag nini, kuna vitu vya kuadadi kidogo nini ya. Kwamba
Hivi kuna kitu mimi nataka kujiuliza, hivi kwa nini mpiga picha huwa anaga bodyguard?
unafikiri hata hilo swala mimi linanisumbua sana. Na nahitaji nione na bodyguard ya of course. Yani kwa sababu napata shida sana kwenye kushoot nini. Alafu sasa hivi imekuwa sasa inakuwa yani mtu anaweza kuwa na shoot atamani bro picha mara moja, na anashindwa kuelewa kama uko kazini. Anakuwa soko ni mbaya. Yani ni ile kukukubali. Yani inakuwa hivi na hivi, afu kuna ile yani unajua yani namna fulani lazima kidogo at least unaona kuna bodyguard wako kidogo ambaye hata ukimaliza kushoot na Kenya mwezi yani unafanya kazi una enjoy. Yani sio unafanya kazi alafu unaona kama vile ni mateso gani yani una namna moja kufanya kazi tu enjoy, yani ufeel kwamba hii ni kazi yangu, unajiproud. Ili baadaye hata mkini Google unajua hata kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lukamba bwana, alikuwa ni hatari yani.
Sasa hizi
Lakini ikitokea kwamba mtu mmoja hapo hajaishi, wewe ni msanii au photographer yoyote vile, akishatoka ndani ya Wasafi kwenda kujiinvest nje kidogo anakuwa anayumba. Yaani kwamba upepo unayumba tofauti anapokuwa ndani. Na hicho kitu ndio kipekee inavyosemekana kwamba wengi mnashindwa kutoka WCB, japokuwa mnakuta mna vitu vikubwa. Kwa mfano kama wewe hapo ulipofikia bro, wewe ni kampuni tayari kwa jinsi ulivyo, lakini unakuwa mnahofia au mnakuwa na doto kama nikitoka nje itaenda kupotea. Kwa mfano, alikuwa mtu anaitwa Kifesi, nafikiri ulikuwa naye kabla hajaondoka pale. Mfano mwingine Mwarabu Fighter of course, na vitu kama hivyo. Hii ina of course, hii ina ukweli gani na tuambie una ukweli gani kwenye hilo? Kama ni kweli au la, vote vile.
Nikuelekeze kitu. Sio kweli.
Sio kweli kwa sababu ujue mfano kama tunazungumzia labda Kifesi. Kifesi amepotea tu wewe mitandaoni labda tu kwa sababu ulikuwa muni, lakini kiuhalisia ukija ndani ana kampuni yake. Umeelewa? Ana kampuni yake inaitwa Kifesi Entertainment. Anashuti maharusi kila kukicha hapa. Si umeelewa? Mwarabu Fighter ana kampuni yake iko Da Free Market pale. Si umeelewa? Talent haiozi. Talent haipotei ovyo ovyo. Mtu mwenye talent, kama una talent ya ukweli, hata uende sehemu gani bro, utatoboa tu, ni yale yale. Umeelewa? Yaani ni maneno tu ambayo mtu anaweza akatengeneza, umeelewa, akatengeneza, lakini talent, ukiwa na talent ya ukweli. Kwani wewe sasa hivi video nzuri ikitoka, unajua ni video nzuri? Si video nzuri inatoka. Ikiwa ni mbaya unajua kabisa ni mbaya. Kwa talent yako wewe ndio itakufanya usurvive hata kule unapoenda. Si umeelewa? Kama ulikuwa unabebwa bebwa na wewe unashindwa kujiongeza, lazima ufeli tu. Ndio iko hivyo. Ne.
La mwisho, kwenye press conference mmoja hapo kati ya wasanii, mara mwisho kwa sana HarmoneZe ilikuwa lini? Na labda mchangia mnaongea nini wewe na HarmoneZe? Sababu na mimi pia mlikuwa washikaji.
Mara mwisho ilikuwa ni Wanaafrika Marekani, si ilikuwa Marekani. Ilikuwa wapi? Uingereza ni? Ilikuwa Uingereza. Uingereza. Uingereza alinicheki akaniuliza, hii kamera vipi? Ni nzuri? Nikaangalia nikamwambia iko poa. Akaniambia nimeambiwa bei fulani, nikamwambia ni nzuri. Fresh. Ndo mara mwisho nimehusiana naye. Kwa hiyo aliniuliza nikamjibu fresh. Yaani hatunaga mazoea ya kuwa tunafuatana. Mimi hujui kila mtu ana kazi, kila mtu ana kazi nyingi. Umeelewa? Mambo ya kazi, ma story ya yani inapohitajika kuongea mimi na yeye tutaongea. Yani na bwana kitu kinachonihusu, so hawezi from nowhere tu nimekaa tu eti oh yani aje, siwezi ya mambo mimi.
Kwa Dubai mlipokutana juzi hamjazungumza chochote na HarmoneZe?
Nafikiri tulionana mbalimbali, sisi tulikuwa backstage kule, yeye anapita, yani kwao ni mbalimbali na wenyewe walikuwa busy kwenye kuingia kwa performance, unajua pale movement. Mimi na mimi nilikuwa na mara na mshuti Mbosso kwa sababu Mbosso alikuwa hana cameraman, kwa hiyo nikaenda kumshuti Mbosso, nimerudi namchukua naye na mshuti Diamond. Kwa hiyo tulikuwa mbalimbali, hatukuonana yani.
That's why now.
Labda kuna kitu umekimiss kwake bro? As a family.
Matatu ulivyokuwa pale hatukuwa na mazoea hivyo kwa hamna hicho kimisi.
Watanzania ambao wangependa kusikia kitu chochote kutoka kwako, unaweza ukawaambia nini kama Lukamba Official, mpiga picha mkubwa Afrika star?
Mimi ningependa sana niwashukuru, nashukuru sana wananisapoti, wananisupport sana. Ninapokosea nirekebisheni, tusaidiane kusapotiana. Mnaponisupport mimi na mimi kwa namna moja au nyingine na wasapoti watu wengi, umeelewa? Kwa nilipofikia mimi na uwezo nikatoa ajira kwa watu wengi. Sio mimi kwa ajili tu mimi, lakini nimeshatoa mimi connection nyingi, umeelewa? Na bado naendelea kutoa connection nyingi. Kwa hiyo mnaponisupport na mnapenda kazi yangu, napokosea niambieni, hii itanisaidia kwa namna moja au nyingine kujijenga, ili na mimi ninachokipata nigawane na wenzangu wale ambao mnajituma, mnafanya kazi kama ya kwangu. Kweni serious, someni. Usikopi tu mpaka ikionekana kitu inaonekana yule naye kama Lukamba, unakuwa ukui bro, unakuwa sana, unakuwa unazidi kunifanya nionekane kwamba dajua bana yule jamani hatari Unaelewa? Ukifanya cha kwako utofauti tofauti itakufanya na wewe mna mmoja au nyingine ujitengenezee nani yako kwamba bwana yule look yake ukiiona kama fulani. Kuna mtu ana picha zake, mimi nakwambia huyo Chris ana picha zake, ukiona tu unajua kabisa yule Chris ashajitengenezea kwamba mimi ni design fulani, si umeelewa? Tengeneza miondoko yako, mtu akiona anajua huyu fulani, hata asipoweka logo, umeelewa? Itakusaidia sana mbeleni. Ni hayo tu.
Yeah, thank you.
Kwenye pelt hapa kama dola 2000, dola 2000. Ukija hapa kwenye cheni ni kama dola 7,000 hivi, sio nyingi, kama milioni ngapi hivi, vitu vidogo tu. Hiki kilemba ni Dubai, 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 kanzu ni Dubai, ni vitu Dubai, so fake, vyote original. Kama dola 1000 hivi. So kanzu zetu fulani za watu wenye hela fulani zimepoa, yani hazina, yani haziumizi macho. Hamna ile nani zinawaka. Sendo za nani Korea hizi, sio zoom zoom tu ovyo ovyo.